Iko kwao. Umenipa kulihubiri neno lako, nimelihubiri. Baba, nawaweka watoto wako hawa mikononi mwako, watakapokwenda kulitafakari neno lako, ukaseme nao, ukawape kufahamu nia yako ni nini ya wewe kuwaita kwenye madhabahu yako hii ya Efatha, ili mwisho wao ukawe mwema. Baba, nabariki maisha yao hao walioko mbele na wale walioko nyuma. Mbaraka ule ambao Mungu umeukusudia kuuachilia kwenye maisha yao. Nimetumwa kama Yohana Mbatizaji kuitengeneza njia. Nisikie, nimekuja mbele yako kama Yohana, mtu aliyetumwa. Itengenezeni njia, yanyoosheni mapito. Yeye ajaye amebeba ubadaye wako, ana ubadaye wako. Fungua moyo wako mwanangu, usiangalie hali ulionayo na mapito ulionayo. Mwangalie Mungu, anaweza yote. Anaweza Mungu, anaweza. Oh, ile hali ya kuzaliwa kwako isisababishe ikutoe kwenye nia ya Mungu. Hali ya kuzaliwa, miungu ya nyumbani kwenu isikusemezeshe wakati umelala, wakati unatembea. Ni Mungu amekuita. Alikuita kabla ya kuweka misingi ya ulimwengu, alikujua tangu ungali kwenye tumbo la mama yako. Yeye alikujua wewe ni nani. Wewe hujijui wewe ni nani, wala mama yako hakujui wewe ni nani, ila yeye aliyekuumba akaruhusu ukae miezi 9 kwenye tumbo la mama yako, anakujua wewe ni nani. Anaijua njia ya mafanikio, atakusaidia, atakushika mkono. Usiogope mwanangu, usiogope kufanya maamuzi ya kumfuata Mungu. Usiangalie watu watakutenga, watu watakusema nini. Yeye aliyekuita, aliyekuumba, hey, atakulinda, atakusaidia. Yeye atatuma mtu kwa ajili ya maisha yako. Usiogope mwanangu, Mungu wa hebu atakushika mkono, atakupa chakula, atakupa mavazi, atakupa fedha ya kodi, hatakunyima Mungu. Na ujapopita kwenye mapito hatakuacha, atakuwa na wewe akikushika mkono. Mwanangu, amani ya Mungu isikome kwenye maisha yako. Unayopita usimkimbie, mkimbilie, maana yeye ni tumaini la kweli. Yeye ni njia na uzima na haki na kweli. Yeye ajaye kwake hatatayarika.